Kufunga na kuomba tunaanza siku ya kesho. Kesho tarehe 8 ya mwezi wa 8, mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, ninakutangazia kwamba ni siku yetu ya kufunga. Tafadhali, mahali popote ulipo, siku ya kesho tunafunga. Tutafunga kwa masaa 12. Funga kabisa na mtafute Mungu. Na kwa wale ambao tuko Dar es Salaam, siku ya kesho tutakutana pale kanisani bezi ya Malamba Mawili, muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi kwa ajili ya kuelekea kwenye mlima wa maombi. Siku ya kesho maombi yetu ya kufunga na kuomba tutayafanyia mlimani. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya maombi ya kufunga na kuomba, lakini tunaenda mlimani kabisa kwenye mlima wa maombi siku ya kesho. Funga kwa masaa 12 ikiwa hauna uzoefu wa kutosha wa kufunga, lakini kama Mungu amekupa neema umefunga mara nyingi, basi unaweza kufunga masaa 24. Siku ya kesho tarehe 8 ya mwezi wa 8. Wewe uliye Dar es Salaam, mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, Maombi Tiba, tuna maombi ya kufunga na kuomba ambao tutafanyia mlimani kabisa. Na kulingana na uhitaji, watu wengi wamehitaji waweze kujiungamanisha pamoja nasi tunapokuwa hapa Dar es Salaam, basi tutajitahidi kuwa live katika ratiba ya maombi ya kufunga ili wengine pia ambao mko mbali muweze kujiungamanisha pamoja na sisi. Lakini pia ninapenda kutangazia kwa wewe ambaye utataka kuenda kwenye mlima wa maombi, kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuchangia ya shilingi 6,000 ambayo ndani yake kuna shilingi 5,000 kwa ajili ya kuwezesha usafiri wa kwenda na kurudi, lakini pia kutakuwa na shilingi 1,000 kwa ajili ya kuwezesha gharama za kuchangia kwenye huo mlima wa maombi. Kwa hiyo jumla ni shilingi 6,000 ambayo itatakiwa uje nayo kesho. Unaweza ukajisajili kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako, hizo namba ambazo zipo kwenye skrini yako, unaweza ukajisajili ili iwe rahisi kuandaa usafiri wa kuweza kwenda kwenye mlima wa maombi. Jisajili na unaweza ukatuma shilingi 6,000 kwa maana ya kulipia au kuchangia gharama za kuwezesha kufika kwenye mlima wa maombi. Lakini pia ninapenda nikusisitize mtu wa Mungu ya kwamba katika maombi ambayo tutakuwa nayo, jitahidi uweke maombi yako ambayo unatamani Mungu aweze kukutendea. Andaa maombi yako. Kuna yale maombi matatu ambayo tulikuwa tumeandaa, lakini kama kuna ombi ambalo uko nalo unaweza ukaliandika. Na wewe ambaye unatamani tuyafikishe maombi yako mlimani, basi tuma maombi yako kwa namba yangu, andika kile ambacho unatamani tuweze kukiombea au tuweze kukubeba kwenye maombi. Naamini Mungu atakuhudumia, Mungu atakutendea mema. Kumbuka siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunaanza ratiba yetu ya maombi. Ni kwa siku ya Ijumaa peke yake, ndio siku rasmi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kufanya maombi ya mlimani. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.